Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Ninaenda kinyume na kila madhabahu ya giza na nguvu za kipepo na kichawi. Katika jina la Yesu ninafunga kila nguvu za giza. Ninazungushia malaika wako nyumba hii Bwana, malaika wako akapate kuzingira kila adui atakaye kanyaga katika eneo hili, akakutana na moto wako Bwana. Ni katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu hai. Amen.
Nibla, mbona umeniita hapa na sio kuja nyumbani?
Sister, mimi nafikiri unafahamu fika kuwa nampenda sana Hawa. Na mpaka nafikia hatua mimi kuja kukuita, ni wazi kwamba nimeshahangaika sana, lakini imekuwa ngumu mimi kufanikiwa kuwa naye. Wewe ni mwanamke, najua mna lugha zenu wenyewe ambazo mkikaa mkiwa mnazungumza huwa mnaelewana. Kwa hiyo mdogo wako nakuomba, ikiwezekana nenda ongea naye. Ongea naye anikubalie, mimi nampenda sana.
Mdogo wangu, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Mbona wanawake wako wengi sana? Kwa nini Hawa? Tafuta mwanamke mwingine, achana naye.
Dada, najua ni rahisi sana kwa wewe kusema hivyo, lakini kwa upande wangu ni ngumu sana mimi kutimiza hilo. Siwezi kuishi bila Hawa. Hawa ni mwanamke wa ndoto zangu. Nampenda kuliko maisha yangu. Kwa hiyo endapo utasisitiza niachane naye, basi ni wazi kabisa kwamba utanikosa. Fanya hima, ongea naye tafadhali, nakuomba dadangu.
Basi sawa, nimekuelewa, nitaongea naye.
Habari zenu?
Salama.
Kwanda na maongezi kidogo na wewe.
Kaka.
Usinisogelee. Hata hapo uliposimama naweza nikakusikia.
Muhina, ninaamini una haki ya kunichukia na kuniona kama adui kwenye maisha yako, lakini nichukulie kama ni sehemu ya madhaifu yangu ambayo nimeyatenda kwako. Ni kweli mimi ni mkosefu na nimekuumiza, ila Mwanji huyu ambaye amekuja sasa hivi sio Mwanji wa huko nyuma. Huyu ni Mwanji mwingine ambaye nimetambua kwamba mimi ni mtu ambaye nimeumiza mioyo ya watu wengi. Ni mtu ambaye sistahili pengine hata katika jamii. Lakini kuna wakati tunafanya vitu pasipo kupenda. Kuna wakati tunaingia katika vitu ambavyo ni vya hatari kwa sababu ya kushawishiwa na watu ama kwa sababu ya maisha magumu. Nakuomba sana ndugu yangu. Najua nimekukosea. Na sio wewe tu, ni watu wengi ambao wanalia na kuumia kwa sababu yangu. Nisamehe sana kaka.
Hivi unajisikia unachokiongea? Unajipa nafasi hata ya kujisikiliza nini ambacho unakizungumza, au unabwabwaja tu? Nisikize nikwambie Mwanji, wewe umeniumiza vya kutosha. Unajua kwa nini nakuchukia?
Chukia kwa mambo haya mawili ya muhimu. Moja, umempoteza mwanamke niliyekuwa nampenda, mwanamke ambaye mpaka leo bado anaishi katika moyo wangu. Na mbili, umenikosesha raha ambazo mwanamke wangu alikuwa akinipa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kichupa kinazidi kujaa na sijui wapi pa kukimwaga. Nakuchukia sana Mwanji, siwezi kukusamehe.
Ndugu yangu mimi nimejia na moja tu. Hebu achana kwanza na hii Biblia. Muda wote upo nayo jamani, nisikilize kwanza basi.
Nakusikiliza.
Haya, mimi kilicholeta ni kitu kimoja. Na kushangaa sana ndugu yangu. Upo karibu sana na Mwanji. Umeshamsahau tabia zake? Umeshamsahau vitendo vyake? Hapa kijijini kaua watu chungu nzima. Kapoteza watu chungu nzima, matokeo yake yote tena ni mazito. Mengi umeyashuhudia na mengi umeyasikia kwa masikio yako. Leo nakushangaa unamkumbatia, upo karibu naye kwa lipi? Kwa kipi chema alichokuwa nacho yule? Anayejifunga vunga tu kama ni mtu wakati hana utu hata kidogo. Mimi nakuomba, tunakupenda, tunakuhitaji. Mimi ndugu yako ndo maana nimetoa mguu wangu kwa kuja hapa kukwambia. Kaa naye mbali yule mtu. Yule sio mtu. Anajivisha tu kama ni mtu lakini ni mdudu mmoja mbaya sana.
Mungu alishasema, niiteni nami nitaitika. Kwa hiyo Mwanji amemuita Mungu. Mwanji amekubali wokovu, amekubali kubadilika. Sisi walokole vita vyetu sio vya mapanga, sio vya bunduki wala sio vya risasi. Sisi tunapigana vita vya kiroho. Tunapigana na mashetani. Kwa mimi kukutana na hiyo changamoto kwangu nimejifunza mambo mengi sana. Unajua hata katika kitabu cha Yohana Mungu amesema kabisa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaona kabisa jinsi gani Mungu alivyotupenda sisi hadi akamtuma mtoto wake kuja kutubadilisha sisi.
Mwina, ninajua kama unachokisema ni ukweli, lakini sipo hapa kwa sababu ya kukumbuka yaliyokwisha kupita. Niko hapa kuomba msamaha ili tuanze maisha mapya kaka, kwa sababu yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Natamani kuirudisha mioyo ya watu ambao nimekwisha kuiumiza ama kuiangamiza, lakini sina uwezo huo. Niko hapa kwa sasa natumikia adhabu ya maumivu baada ya kujitambua makosa yangu. Ninaomba kuwa kama ni mtu ambaye hukumbuki chochote kilichopita, tuanze maisha mapya. Natamani kuishi maisha matakatifu yenye kuwafurahisha watu na Mungu pia, lakini nafasi hiyo siwezi kuipata ikiwa nyinyi bado mna vinyongo na mimi. Nakuomba sana.
Unapaswa uchague moja kati ya haya mawili. Ukubali nikuue kwa mikono yangu miwili, au ukubali kuwa mpenzi wangu, ili zile raha zote ambazo nilikuwa nazipata kwa mwanamke wangu, ule utamu wote ambao marehemu mwanamke wangu alikuwa akinipa, unipe wewe.
Mwina. Mwina.
Sasa sisi ni nani tusiwabadilishe binadamu wenzetu? Au kwa vile mtu kakosea basi ndo tumtenge? Kama wote wakimtenga, atajuaje kama amekosea? Kwa mimi kumsaidia sioni kama ni tatizo kwangu. Na hakuna tatizo lolote ambalo atakalonipata mimi kumsaidia Mwanji.
Unanifurahisha. Unajua unanifurahisha? Mtu aliodiriki kumuua mzazi wake, ndugu zake. Muangalie sasa hivi anaishi na nani? Yupo yeye tu na mdogo wake. Ndugu zake wote kawamaliza yeye mwenyewe. Leo ana wema gani huyo Mwanji? Ana ubinadamu gani huyo Mwanji? Wa kujileta kuingia kanisani, haleluya, haleluya, analipi?
Na nikwambie kitu, kupitia Mwanji watu wengi wataokoka. Watu wengi watamrudia Mungu. Watu wengi watatakaswa na watafuata nyayo zake.
Sio mimi. Kwa mimi, kwa Mwanji.
Utabadilika wewe unayemlia Amini, lakini yule sio mtu mzuri. Mimi naenda hapo, nimepita tu hapa mara moja na limeleta hilo tu, lakini nakwambia nakupenda, lakini tutakupoteza.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana itakaa juu yake, na roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala
Kaka, chakula.
Asante sana Sesi.
Samani Mwanji, nakuomba tu nisaidie maombi. Dadangu ameshikwa na mapepo. Tugende umfashe kusenga.
Sesi, sasa hiki chakula niwekee, nitakuja kula nikirudi. Ama kama bado hujala basi wewe kula, nitakuja mimi kula kingine. Sawa mdogo wangu, wacha tukafanya maombi.
Kakangu Mwanji, nikupongeze sana kwa maamuzi uliyofanya. Ni maamuzi ya kishujaa sana, ni maamuzi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Unajua ukiokoka umemkabidhi Yesu kila kitu. Umemruhusu Yesu awe msimamizi wa maisha yako, na maadui zako hawatakusogelea tena. Sasa hivi cha kufanya ni kubadilika. Namaanisha kubadilika kimwili na kiroho. Jitakase kimuonekano, ubadilishe mavazi, ubadilishe tabia, hadi muonekano pia. Ili mtu hata ukipishana naye ajue kabisa huyu kweli kaokoka. Unaambiwa kuna watu wanasema kwamba utamtambuaje aliokoka? Wengine utakwambia utamtambua kwa matendo. Kwa hiyo matendo yako pia wewe anamjulisha kwamba huyu mtu anamjua Mungu, huyu mtu hamjui Mungu. Kwa hiyo nikupongeze sana. Kwa sasa hivi na hakika kabisa hakuna mganga, hakuna mchawi yoyote wala nguvu za giza zozote zitakazokusogelea, kwa sababu umeshampokea Yesu, Yesu naye kakupokea. Cha kukufanya sasa hivi ni kumthibitishia Mungu wako kwamba nimekupokea kabisa na nimekung'ang'ania wewe. Kwa hiyo naomba nikukabidhi Biblia hii takatifu ya Mungu, hii ikawe kama silaha yako.
Kwa nini mipango yetu inazidi kuchelewa? Sesi, unataka kuniambia umeshindwa kumuua Mwanji? Unajisaulisha kwamba yeye ndio sababu ya wewe leo kuwa na majina mawili? Leo unaitwa yatima kwa sababu yake. Tazama, umepoteza wazazi, umepoteza ndugu wa umuhimu katika koo yenu, yote kwa sababu yake. Yaani laiti kama mimi ndo ningekuwa wewe, nisingekubali kuishi na Mwanji. Mwanji ameumiza watu wengi sana, sio mimi tu, wewe pamoja na wanakijiji wengi hapa kijijini.
Naomba usinitoneshe kidonda nilichokuwa nacho kwa sababu bado hakijapona. Na usisahau hichi kisasi cha damu moja, yaani namaanisha ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja.
Ilipo hii hakuna jambo lolote linaloshindikana. Hiyo ni silaha yako tosha.
Kwanza Lesa, naomba nikushukuru sana. Mungu akubariki, kwa sababu ninaamini umekuwa sehemu ya msaada mkubwa sana kwangu. Kweli nimeamini kwamba watu wanaokoka ili wawe msaada kwa watu wengine, na mimi binafsi nina hofu sana na maadui zangu, kwa sababu nimewaasi watu ambao wananiwinda usiku na mchana. Sina hakika kama nitakuwa salama, lakini kwa sababu mnanitia moyo na kuniambia kwamba nikisimama vizuri na Mungu basi nitaweza kuwa mshindi. Ninaamini Mungu atanisimamia. Wacha niamini katika hilo, japo kuwa ninapata mashaka kidogo.
Mimi nikutoe hofu kabisa, kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa Mungu yote ni mepesi, changamoto yoyote kwa Mungu inatatuka. Gumu lolote Kwake huwa linakuwa lepesi. Kwa hiyo nakuhakikishia kabisa upo mikono salama kabisa. Ubarikiwe sana mtumishi wangu.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Kisasi changu kwa Mwanji akitokuja kuisha mpaka nifanikishe. Nimejaribu mbinu nyingi sana za kumuua. Nimediriki mpaka kumwekea sumu kwenye chakula, lakini cha ajabu hafi. Na sijui kwa nini. Na ndio njia pekee ya mwisho niliyokuwa nayo.
Eti njia zimeisha? Njia bado hazijaisha. Ndio kwanza tunaanza. Kama nia yako na dhamira yako bado kumwangamiza Mwanji, nitakupa njia mpya. Njoo nikuongoze.